Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema kuwa spika wa bunge ameshaandikiwa barua na anajua wabunge 19 wa viti maalum sio wabunge walioteuliwa na chama hicho. Mbowe ameyasema hayo leo akiwa anazungumza na waandishi wa habari makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kinondoni. Na hii ni akitoa taarifa ya kikao cha kamati kuu ya chama hicho iliyoketi Machi 16.
Wabunge 19. Msimamo wa chama chetu umeshazungumzwa. Hatuwezi kila siku chama hiki kikikaa kinazungumza wabunge 19. Kauli za Spika Tulia Ackson kwamba Chadema sio wafanye nini ni ulaghai wa kisiasa. Ndio huu ulaghai unaoita ulaghai wa kisiasa. Anajua spika kwamba wale wabunge hawakutokana na chama chetu na wameshafukuzwa kwenye chama hiki. Wanajua, sio kwamba hawajui. Ule ni kutufanya sisi mazuzu. Wameshaandikiwa na chama, wameshataarifiwa, walicheza hiyo faul. Ndio haya mambo nasema yanaleta ufa na mpasuko kwenye taifa. Sasa mimi hatuwezi kamati kuu kile kikutana wabunge 19 sisi tumeshasema. Inasemekana wao baraza kuu limepangwa, baraza kuu letu liko tarehe 25 mwezi wa 4. 25 mwezi ujao tuna baraza kuu. Kama kuna rufaa zao tutawaona kwenye baraza kuu. Mengine tuyaachie muda uongee. Nimeona hata baadhi ya magazeti yanaandika, oh, Mbowe amekwenda kuridhia kwamba sasa wamekubali wabunge 19. Issue sio kukubali wabunge 19. Tunapokataa wabunge 19 tunakataa ukiukaji wa sheria za nchi, forgery iliyofanyika katika taifa. Sasa nakwendaje mimi kuidhinisha ama kuendorse ubatili wa namna hiyo? Hakuna kitu kama hicho na hakitatokea kwenye Chadema ambayo sisi tunaiongoza na wenzangu hawa. Tutasimama upright. Tutasimama upright. Chadema haijawahi kuteua wabunge 19. Haikuwahi. Na tuliiambia tume ya uchaguzi, tulimwambia spika wa bunge, tumeliambia taifa, na nimerudia tena kauli hiyo leo. Matangazo yametoka TCD kwamba unashiriki nini wakati wote, nani alishiriki? Nimesema sisi tulikataa wakati Mbowe yuko gerezani, wenzangu walikataa kushiriki vikao hivi vyote. Na hata baada ya mimi kutoka ili kurejea rasmi kwenye vikao hivi, ilikuwa lazima tukubaliane kurejea. Lakini katikati hapo tulilazimika kupata taarifa ni nini kinafanyika, ili tukikataa tusikatae tu kwa ajili ya kukataa, tukatae with basis. Sasa naweza nikasema kwa mfano, japo singependa sana kulizungumza, hii ni ajenda ya Mwanza. Ukiangalia ajenda zote za kikao hiki hakuna mtu anayezungumza yaliyopita tulikoumizana. Yawezekana wanaoshiriki hawakuumizwa wao, sisi tumeumizwa. Kongamano hili la maridhiano halizungumzi neno katiba kwamba tuna mkakati gani kuhusu katiba ya taifa letu, hauzungumzwi hapa. Tumekubaliana tunazungumza, lakini kuzungumza sio kwenye makongamano kama haya yanayorushwa na TV ili watu waonekane. Vyama vya siasa vina engage kwenye serious technical talk. Ndani watu wanakaa wanachambua hatua kwa hatua. Sasa sisi tunakutana kwenye makongamano, tunakutana Dodoma, tunakutana Dar es Salaam, tunafanya hivi. Lakini hatuingii katika kuchambua yale ya msingi yanayokwaza wananchi. Sasa tunasema sisi hatuwezi kushiriki. Sasa mengine tena hayo nawaachia wanaohusika.